Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta Kupitia Msemaji Wake Kanze Dena amesema juhudi za kurejesha amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zilihujumiwa pale Kamati ya Mazungumzo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipositisha shughuli za kuzungumza na waasi wa M23. Kamati hiyo inayoongozwa na Kenyatta imetaka mazungumzo kurejelewa mara moja ili kuzuia janga la kibinadamu linalosababishwa na vita kati ya wanajeshi wa serikali na waasi wa M23. Tupate taarifa hiyo kutoka kwa mwandishi wetu Felix Wanjala.
Despite efforts to maintain dialogue,
This war, this fighting that has been going on from its inception was caused by DRC.
Afisi ya Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta kupitia msemaji wake Kanze Dena imetoa taarifa kuhusu mapigano yanayoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hiyo inadai kwamba mazungumzo yaliyofanyika jijini Nairobi kati ya serikali ya Rais Felix Tshisekedi na uongozi wa waasi wa M23 yalemazwa na uchaguzi wa DRC uliofanyika mwezi Disemba mwaka 2023 pamoja na hatua ya Muungano wa Mataifa ya Afrika Mashariki.
President Tshisekedi of DRC and the M23 leadership, the political and security landscape in the DRC became increasingly unstable. Following the December 2023 elections in the DRC, the formation of a new government delayed the resumption of the Nairobi process.
Person or the country we are talking about is not represented as we are discussing.
Katika mkutano wa Umoja wa Mataifa ya Afrika Mashariki uliongozwa na Rais William Ruto siku chache zilizopita, Rais Paul Kagame wa Rwanda alishambulia viongozi wanachama wa muungano huo kwa madai kuwa walibaki kimya wakati DRC ikiendelea kuvunja makubaliano ya awali ya kutafuta suluhu ya vita hivyo.
East African Force was trying its best and we are seeing progress. Tshisekedi decided they are not doing what he wanted and went to SADC. SADC agreed they would come and do what he wanted and sent everybody else packing. And that we complied and kept quiet.
Afisi ya Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta imemtaka Rais Paul Kagame wa Rwanda na Rais Felix Tshisekedi wa DRC kujibu mwito wa mazungumzo ili kuwafikia suluhu la kudumu.
The recent resurgence of hostilities highlights the urgent need for renewed political will, regional cooperation, and sustained support for peace efforts to avoid further deterioration of the security situation in DRC.
Aidha, katika mahojiano na runinga moja ya kimataifa, Rais Paul Kagame alikiri kwamba atahudhuria mkutano wa pamoja wa mataifa chini ya muungano wa SADC na EAC ili kutafuta suluhu kuhusu mapigano yanayoendelea. Mkutano huo umepangwa kufanyika siku ya Jumamosi nchini Tanzania. Hayo yanajiri huku wananchi wa DRC wakiwa na hamu ya kupata amani baada ya kushuhudiwa mapigano yaliyosababisha maafa, uharibifu wa mali na watu kukimbia makwao. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.